Husababishwa wakati mtoto anapokosa hewa katika ubongo kufuatia matatizo kadha wa kadha akiwa angali mchanga. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametangamana na baadhi ya wazazi wanaowalea watoto walio na hali hii na wanasimulia baadhi ya changamoto wanazopitia kila siku.
Lucy Wanjiku almaarufu Mama Blessing ni mama ya watoto wawili. Blessing ndiye kifungua mimba. Kwa sasa ana miaka 14, lakini bado analishwa, anavishwa na hata kubebwa kila mara. Blessing alizaliwa akiwa buheri wa afya, ila maisha yake yalichukua mkondo mpya akiwa na miaka 2 baada ya kuugua.
Akashikwa na meningitis akielekea 2 years. So hapo ndio alipatwa na hii shida. Alafu pia bado sasa kuna shida, ako na shida ya convulsions, hizo zimekuwa worse.
Kwa upande mwingine, Kezia Njeri analazimika kumlea mwanawe wa miaka 42 ambaye pia amelala kabisa akisukumwa tu kwa kutumia kiti cha magurudumu.
Huwezi enda pahali, mtoto huyu ni kulisha, ukiwa hapo ajigeuzi, aketi, kila kitu kumshughulikia. Kumpea yako chakula, pale umemwacha utamkuta tu hivyo.
Akina mama wengi wanaowalea watoto waliopooza ubongo, yani cerebral palsy, wanatuarifu kuwa walilazimika kutelekeza kazi zao na kukaa nyumbani ili wawalee wanao.
Inabidi ukae na huyu mtoto kwa nyumba, huwezi work. Kwa sababu hata kusema ati utapata msichana mwenye atakuangalilia huyu mtoto hivi ni ngumu.
And I had problems with my boss. So one time I couldn't explain why I was late or why she was always sick. I decided to call it a day and I went back home to take care of her.
Siku ya Jumamosi, baadhi ya wanafamilia walio na jamaa zao wanaopitia hali hii ya kupooza ubongo waliandaa kongamano ili kupata msaada wa kihisia na kisaikolojia.
Unakuta kuna mtu anaweza nipata na mfidi hivi anauliza, mbona unapea huyu mtoto chakula vibaya hivyo? Lakini ni kutoelewa.
Pengine unaambiwa kwenyu kuko kitu hamjafanya.
Most of these parents, even if you were asked to ask them, you will find that they are single mothers. And especially those who have their cerebral palsy child as a first child, because the father ran away.
We have supported 47 children to be enrolled in special schools so that they can access education like any other child.
Ugonjwa wa kupooza ubongo unawaathiri watu milioni 17 ulimwenguni, lakini nini haswa husababisha hali hii? Barasa Njalale ni daktari wa upasuaji na mishipa.
5% of the time it's caused by a traumatic event around the birth of the child. So something like asphyxia, umbilical cord around the neck, difficult delivery, something that denies the child's brain oxygen.
Hali ya anga pia imesemekana kuwaathiri pakubwa wanaokabiliana na hali hii ya kupooza ubongo.
In cold weather, anyone with a joint problem, a bit of stiffness or arthritis, not just children, but any kind of musculoskeletal deformity or pain is worsened by cold.
Yote 9-10, wito umetolewa kwa wanajamii kuishi kwa umoja na kutowatenga wanaoishi na ulemavu, kwani ulemavu sio kizingiti cha ufanisi maishani. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.